Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Gavana wetu Gavana Susan Wakarura Kihika, viongozi wote walioko hapa na ndugu dada zetu wa Korino, Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, nataka kuongea tu kwa ufupi sana. Nataka kuongea maneno tatu peke yake. Ya kwanza ni kuhusu hawa watu, dini yetu ya Wakorino. Hawa watu ni waajabu sana. Ukiona mtu ameshindwa na hii dini, uanze kumshuku. Ukianza na huo medho mmekaa naye hapo. Mtu ambaye anashindwa na hii dini lazima kuwe na kakasoro kadogo, sababu hawa ni watu wa maana sana. Lakini pia niseme, na tulisema hii maneno wakati tulikuwa kwa ile kanisa ya AIPCA, kanisa zetu sana sana za Kiafrika, kanisa kama AIPCA, kanisa kama Akorino, wako na changamoto kubwa. Vile mmoja wao alisema wakati wa mkoloni, mambo ya masomo, watu kama Akorino waliachwa nyuma kidogo. Wakati wa kupigania vita ya uhuru, wengine wao walikuwa kwa msitu pamoja na Mau Mau. Na kwa ni sababu hiyo, sababu hawakupata nafasi ile wengine wetu tulipata, pia tuko na deni ya kuwainua kidogo ndio waweze kutufikia. Na kwa hivyo vile wamesema, tukiangalia mambo ya wale marginalized wengine, watu wa Akorino pia tuwaweke katika hiyo ratiba ya wale watu ambao wanahitaji ile tunaita affirmative action. Mambo ya kazi, nimefurahi kuona tuna askari ambao ni Akorino, na mimi kama waziri wako wa wafanyikazi, ukinipatia tu amri nitakusanya Wakorino hapa na pale, hapa na pale, niweze kuwasongesha mbele. Mna chairman wangu ambaye anaangalia mambo yangu huko bunge, Mheshimiwa Karemba, na ambaye anafanya kazi mzuri kuonyesha ya kwamba wakati mwingine sana sana watu wanakuwa mbele ya Akorino, lakini inawezekana pia Akorino wafanye kazi mzuri kuliko watu, na Karemba ni mfano mwema ya hiyo maneno. Niko na vijana wengi hapa tunasaidianga nao kazi yako. Tuko na kijana kama Karango wa Muraya, kijana kama Martin wa Janet. Mheshimiwa Rais, nikuja kwako na hao vijana wa Korino, uniangalie kwa macho ya huruma, kwa sababu hawa ni watu wetu. Lakini nyinyi pia Wakorino, hata kama nitawatetea, nataka kuwaomba mkae pamoja, hata nyinyi na Wakorino msikubali kugawanywa, mkae kama kanisa moja. Tumefanya kazi kubwa sana kuunganisha watu wa AIPCA na sasa wako pahali pamoja. Hatutaki sasa mgawanyiko itoke kwa AIPCA ingie kwa Wakorino, na mimi kama mmoja ambaye anafanya kazi na nyinyi, msifanye kazi yangu ikuwe ngumu. Tukae pamoja kanisa yote na watu wote tukae pamoja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru kwa ile kazi umefanya katika hii kaunti ya Nakuru. Tukianzia hapa chini upande wa Naivasha, na sina shaka kwamba uchumi mpya Kenya, headquarter na center of gravity of the new economy ya nchi itakuwa hapa Nakuru, hapa Naivasha, mambo ya viwanda, mambo ya green industrialization ambayo tunafanya hapa. Kule upande wa Njoro, unajua tunajenga ile industrial park huko. Hapa Lanet tuko na maneno ya airport. Huko Molo, wizara yangu hata contractor ako kwa site, umeniamulisha nikatoa shilingi milioni 100, tunajenga Huduma Center hapo Molo, ndio watu wa Molo, watu wa Njoro, watu wa Kuresoi, watu wa Rongai, mpaka watu wa Kipkelion, mambo ya ID na huduma zingine ya serikali sio lazima wakuje Nakuru town, na hiyo kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, pia umewapatia kazi vijana wetu, watoto wetu wakiongozwa na huu waziri mwenzangu, Waziri Njeru. Tuko na PS wetu Festus Ngeno. Juzi Kabla jana uliniamrisha na PSC wakaidhinisha mkubwa wa Huru Delivery Service zote, Government Delivery Service, kiti kubwa sana, tukapea kijana anaitwa Dr. Peter Mbae kutoka hapa Kabazi hapa Nakuru. Na kwa sababu wewe unajali hawa watu wako wa Nakuru, nataka kwa niaba ya dadangu kukushukuru kwa sababu hii Nakuru iko katikati ya roho yako. Mwisho, wacha niseme, watu wa Nakuru, nyinyi mnajua pahali tumetoka. Na mzungu anasema yule mtu ambaye hajui pahali tunatoka hawezi kujua pahali tunaenda. Hii kaunti ndiyo mfano ya ile changamoto tumekuwa nayo hii taifa. Ni mwaka wa 2013 tulikuja hapa Afraha na Uhuru Kenyatta, wakati wengi hawakuwa wanaamini ya kwamba hii Kenya tunaweza kuweka ukabila kando. The signature, the poster boy, the emblem of our determination kufukuza ukabila ni hii county ya Nakuru. Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa na changamoto ya machafuko ya kikabila, hakuna county which paid a bigger price than this Nakuru County. I remember because I was in the middle of that process. We were almost overrun by people who are coming from other counties to look for somewhere to settle here. If there is one place mtu hawezi kutuletea ujinga ya ukabila ni Nakuru County. Because we have paid the price. Because we have seen it only too often. Na Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia kwamba pamoja na wale viongozi umewapea kazi, pamoja na wale tulichaguliwa pamoja na wewe, kaunti ya Nakuru, every time mtu akifikiria ukabila afikirie Nakuru na afikirie mingine. Uniruhusu niongee Kifaransa kidogo kwa sababu kuna mambo mengine haina translation, kama jina Mkurino haina translation. Andũ aitũ, ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ, nĩguo? Na nĩngwenda mũririkane rwĩmbo rwa Julia Lucy aigire atĩa gũtũra na ũhoro wa ma amũkĩte kĩ maheni. Rĩu ithuĩ tũrathire tũroya thirikari tũroka tũramũiguithia ikũmbĩ rĩrĩ rĩa UDA na Kenya Kwanza tũrarĩiyũria mbembe, atĩ o rĩrĩ rĩaiyũra rĩ, atĩ mũrĩtige cirĩo nĩ andũ angĩ. Kũu nĩ gũthemengwo ĩ, kana nĩ kũgũrũka ĩ, kana nĩ kũrogwo. Ona atumia nĩ makĩũraga hĩndĩ ya magetha, maiga niĩ ici ciakwa ndigũtiga cigethwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũhũthĩre mũtwe, mũtigecirie atĩ mwatiga ikũmbĩ citikuona ciaku. Kwĩ andũ angĩ metereire. Ngai twamũrathime na mwĩke. Asanteni sana.